Damaris.
Wa Mang'ati.
Ehe, unaendelea namna gani?
Sahizi naendelea vizuri.
Ehe. Shida ilikuwa ni nini?
Shida ilikuwa ni miguu, siwezi simama na mgongo na kichwa, nikienda na lose balance naweza anguka huko.
Ulikuwa una lose balance. Miguu saizi tulikuombea wapi?
Tulikutana Kitui Village kwa crusade.
Kwa crusade. Kwa hivyo umeona Mungu kutoka hiyo siku.
Nimeona Mungu, hata niko na furaha mingi sana, hata sijui niseme nini mbele ya Mungu.
Hiyo makofi ni yako, piga ingine ya Yesu. Kwa hivyo unaweza ukaambia watu kuna Mungu mbinguni.
Kuna Mungu mbinguni kwa sababu niligonjeka mwezi wa 7 tarehe 23. Nilienda nimefanyiwa scan, nimetolewa damu itoe magonjwa yote kwa mwili, nimetolewa choo, magonjwa, ugonjwa ukakosa. So siku ile nilikuwa nimetoka scan, sijui nilikuwa aje, nilienda nikanunua mboga, so nikasikia tu miguu inakataa niingie hiyo crusade. Nilipoingia crusade nilikuwa nimebeba scan ya 80,000 nikitoka Germany, pale Germany wale wanajua. Sasa hapo watoto wangu wakashangaa wakasema, kwani mami amefanya nini? Lakini nilipoingia kwa hiyo crusade nimeona tofauti kubwa, kwa sababu nilikuwa nimeandikiwa mtu wa kunipigia chakula. Siku hiyo wenyewe nilijipigia, hata sikuita huyu mama anipigie. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mimi niko na furaha, ile kitu naomba mnisaidie maombi ni hii mwili ipate nguvu. Kuna saa naenda ninasikia haina nguvu, lakini hakuna mahali pananiuma. Nikauchungu kadogo kamebaki tu hapa kidogo sana. Hii siku tulikutana tena pale juzi, nilipokea tena uponyaji zaidi. Hii ilikuwa na uchungu mwingi mpaka nikigeuka hivi mpaka nisimame hivi vizuri niangalie hivi, lakini saa hii naangalia vizuri, naangalia vizuri, lakini hapa ndio panakata kidogo. Sikukuwa naweza angalia juu, saa hii naangalia juu. Bwana asifiwe sana. Mimi niko na furaha nyingi sana, hata sijui niseme nini.
Ati umesema kutoka wapi?
Hapa tu kadogo tu.
Umesema wewe ni wa kutoka wapi?
Mimi ni wa kutoka Kithimani hapo Kapa.
Kithimani ni Kenya.
Kithimani ni pale NYS ukiingililia hapo. So kuna siku nilikuja hapa siku ya Tuesday nikahudumiwa na nikawa na uoga sana kuenda nyumbani.
Ehe.
Nikauliza Apostle, ninaweza enda nyumbani? Akaniambia enda, hiyo mafuta nimekupatia ni moto. Sasa nikitoka huko Tuesday juu nilikaa 10 days, mama mwingine aliniambia nilileta mganga kwa mboma. So yeye alitoka kwa mboma yake amerudi kwa na ni mama mzee kuniliko. Bwana asifiwe sana.
Ehe.
Sasa hiyo kitu bado ninafikiria ilienda aje.
Sema fire. Sema fire. Sema fire.
Fire.
Ambia mtu inawezekana.
Inawezekana.
Sasa saa hii wewe uliniambia na uliniambia wewe ni mdogo. Uliniambia miaka yako si mingi.
Ni mingi kwa sababu niko na 52.
50 ni kidogo.
My last born aligraduate tarehe 14 juzi. Bwana asifiwe sana.
Pigia Yesu makofi mazuri. Mwambie usirudiwe na ugonjwa.